المسلمون، فاتقوا الله حق التقوى، فإن من اتقاه كفاه ووقاه وقربه وأدناه. Watukufu Islam, baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu pamoja kuzihusia nafsi zenu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu wale ambao kwamba watachukua dhamana hii ya kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu atatosheleza na atawaepusha na matatizo ya ulimwengu huu wa dunia na kesho akhera. Watukufu Islam, maudhui ambayo kwamba nimeenda kuichagua leo kuweza kuifikisha kwa taufiki ya Allah subhanahu wa ta'ala kwenu na kuikumbusha nafsi yangu ni maudhui ambayo inaambatana na maudhui mbili zilizotangulia tukizungumzia al-amru bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Katika hutuba mbili ambazo zimetangulia tulikuwa tukizungumzia juu ya jambo zima la kuamrisha mema na kukataza maovu, na leo tunaingia katika maudhui ambayo tunasema anil walai wal bara, juu ya jambo zima la alwala wal bara, watu ama Waislamu kupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo hili linaambatana na kuamrisha mema na kukataza maovu. Anasema Safwan bin Sulaim rahimahullah, la yatiyanna ala nnasi zamanun, itafika siku moja kwa watu mida au zama ambazo takunu himmatu ahadihim fihi batnuhu, zama hizo zitakazokuja itafikia pahali kwa mmoja wao katika hao Waislamu waliopo zama hizo, kila mmoja atakuwa himma yake, pupa yake, bidii yake ni tumbo lake. Kila mmoja yuko mbioni kuhakikisha tumbo lake limeshiba. Safwan rahimahullah anazungumza maneno haya katika nyakati zilizotangulia za nyuma, akiwasimulia wenzake waliokuwa nao katika ummati Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba itafikia pahali katika mida inayokuja mbeleni, wale jamaa katika Waislamu watakosalia duniani, itakuwa kila mmoja yuko mbioni na hamu yake kubwa ni tumbo lake. Ikiwa hamu kubwa ni tumbo lake, bimaana huyu chochote ama lolote anaweza sema au akatenda kwa ajili ya tumbo lake lishibe na litosheke. Kisha akasema wadinuhu, na dini yake mtu kama huyo wakati huo, hawahun, ni matamanio yake. Dini ya wakati huo itakao kuwepo kwa mtu sampuli hii ambaye tumbo lake ndio shughuli kubwa, dini yake ni matumaini, dini yake ni matamanio yake. Akishaona hii dini hapa sasa inanigandamiza katika dunia yangu, ile dini inakaa kando, anaangalia dunia yake itaelekea vipi. Kwa maneno kama haya nikachagua kuizungumzia alwala walbara kwa sababu ya matatizo kama hayo. Ifikie pahali Muislamu achukie mambo ama achukie jambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na Muislamu alipende jambo au majambo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ikiwa yote hiyo ni faida kwake yeye mwenyewe. Ayuha almuslimun, enyi ndugu zangu Waislamu, anasema mwanachuoni, alwalau walbarau ruknun min arkani alaqida. Hii kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah ni nguzo miongoni mwa nguzo za aqida.
Miongoni mwa nguzo za imani. Bimaana jambo hili linapokosekaniwa kwenye moyo wa Muislamu na kwenye imani ya Muislamu, imani hii itakuwa na mushkili ama itakuwa haipo. Lianna alwalaa walbara min arkaniha, kwa sababu kupenda na kuchukia ni miongoni mwa zile nguzo za imani kuwepo. Wa shurtu min shuruti liman, wa shartu min shuruti liman, na pia vile vile ni sharti miongoni mwa sharti za imani. Ili imani ikamilike kwako ama kwangu, ni lazima ndani ya nyoyo zetu kuingia jambo kupenda na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walakin taghafala minha kathir min annas, jambo hili wamekwenda kughafilika nalo wengi kati ya watu. Jambo hili la kupenda kwa ajili ya Allah, yani kama Muislamu mwanamke aliyemuoa alimuoa kwa sababu ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mwanamke wa Kiislamu bwana aliyemuoa iwa alimuoa kwa mashiko ya Allah subhanahu wa ta'ala, sio kwa sababu nyingineyo. Ndio Mtume akasema, wazaujatun salihatun tuinuha ala amri akhiratiha. Muislamu au mwanamke ambaye itakuwa mwanamke huyu anakusaidia wewe au mimi juu ya mambo ya akhira, anakupa mawazo na fikra namna gani utamcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwanamke wako au bibi yako akuulize, leo mume wangu umefika wakati wa Juma na mpaka sasa nakuona uko bize bize, umepanga nini? Mbona ni saa 5 sasa hivi na bado uko hapo unahangaika tu, sielewi unaingia ndani ukitoka tu, umepanga nini? Wanawake hao ndio ambao tuwe nao ndani ya majumba. Mwanamke ambaye atakuuliza, chakula hiki umetuletea leo kinatoka wapi? Kinatoka wapi? Jambo hili la kupenda kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, anasema mwanachuoni, taghafala anhu kathir minan nas, watu wengi jambo hili wameghafilika nalo na kulisahau, na ikawa jambo hili ni nguzo za akida na ni sharti za imani. Wa ahmalahu alba'd, na wengine wao wamelifahamu lakini wakapuuzilia, wakaona ni kawaida. Fakhtalatat al-umur, ilipofikia hali kama hii ndio mambo yakachanganyika, mambo yakaharibika, mambo yakawa segemnege. Leo katika nyumba za Kiislamu yale yanayotendwa ndani ni mambo ambayo si ya Kiislamu, kwa sababu imekosekaniwa alwala walbara. Leo masail ya birthday, mambo ya watu kusherehekea mazazi ya watoto wao kwa namna atakayosherehekea na kupaka maiskrim na makeki kwenye nyuso za watoto hao na kuwavalisha zile zinazovaliwa wakati huo, imekuja kwa sababu gani? Imekosekaniwa alwala walbara, imekosekaniwa mapenzi ya watu kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah. Ndio imefikia pahali badala ya watu waenzi na kuipenda hakika, kuchinja wakati watoto wao wamewazaa na kufikia umri wa wiki moja. Mtoto akishafikia siku 7, kuna mambo yanafuatilizwa pale, mambo hayo yanatekelezwa ikiwa ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama inasubiriwa siku aliyozaliwa, ikishafika mwaka mwingine sasa iletwe keki, yaletwe nini, paekwe na ufa, ungurume, manyimbo. Na anayesimamia hili ni senti za mzee anaswali, na kama wewe unaswali ukataa, bibi anasema kama hutofanyia mtoto wangu utajifanyia mwenyewe, atajifanyia mwenyewe. Kwa nini ifikia hali kama hiyo? Kwa sababu tulipokuwa tunaoa hatukuangalia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, tulitazama tu Ana macho makubwa vizuri, ana mitavutavu huyu, namuona akienda yuko sawa huyu. Na tukirudi upande wa pili, wanawake nao, yeye anamcha Allah, ni mja mwema, anasali, anafunga sunna, lakini anayeishi naye ni mtu anachonga, yuko pale nje na kiti chake, kasheka chupa yake ya Sprite pale kando, kasheka 1.5 lita ya mineral water pale kando, kainua miguu kaeka juu ya kiti chingine, mama na majilbabu yake na nikabu yake anaingia akitoka mwangalia mume wake. Kwa nini mama huyu akubali kuolewa na mtu mpuzi? Kwa sababu alwalai walbara kwenye moyo wake hakuna, na ingekuwa upo asingekubali mtu kama huyo. Kwa hiyo anasema Sheikh, alwalau walbaraa ruknun min arkani alaqida. Kwanza Waislamu wafahamu ya kwamba kupenda ama kuchukia kwa ajili ya Allah ni nguzo za akida, za imani, za tauhid. Wa shartu min shurut al-iman, na vile vile ni sharti ya kutimia kwa imani ya mmoja wetu. Ilipofikia jambo hili kutoka katika maisha ya Waislamu, akasema fakhtalatat al-umur, hapa ndio mambo yakaja kuharibika sasa. Leo mwanamume anaoa mwanamke bure, leo mwanamke wa Kiislamu anaolewa na mwanamume bure. Wakathura almufarritun, na watu wapuzi hapa wakaenea. Waislamu poa hapa ndio wakapatikana wengi, poa tu, kila kitu sawa sawa sawa. Wa maana alwalai, na neno hili walai maana yake huwa hubbu Allahi wa rasuluhu wa sahaba, ni kumpenda Allah subhanahu wa ta'ala na kumpenda mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuwapenda masahaba wa mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume akasema inna Aba Bakar wa Umar, hakika sahaba wangu huyu Abu Bakar na Umar, kalainu kalbasar wa fam, ni sawasawa au ni kama vile macho na mdomo katika kiwiliwili cha mwanadamu. Fi dinillah, katika dini ya Allah, hii dini ya Mwenyezi Mungu, hii dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, macho yake na masikizi yake ni hawa wawili Abubakar na Umar. Tuwapende kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mapenzi yaliyokusudiwa hapa ni Waislamu kumpenda Mola wao Subhanahu wa Ta'ala hubban adhima, tena mapenzi makubwa, wa rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, na kumpenda mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wasahaba, na wapende na masahaba zake mtume, walmu'minun, kisha Waislamu wapende waumini wenzi wao, almuwahidina wa nusratihim, tena waumini wanampokesha Allah subhanahu wa ta'ala na kuwanusuru na kuwasaidia na kuwasupport. Walbara, na kuchukia na kuweka kando ambacho kwa kinyume na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa bughdhu man khalafa Allah, ni kumchukia kila ambaye atampinga Allah subhanahu wa ta'ala. Uwe tayari na kumchukia huyo, kila ambaye ataenda kinyume, atapingana na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa rasuluhu, na mtume wake, wasahaba, na masahaba zake, walmu'minuna almuwahidin, na kumchukia kila ambaye atachukia waumini wanampokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Min alkuffar, kwanza kuwachukia katika makafiri, walmushrikina, na kuwachukia washirikina, Walmunafiqin, na kuwachukia wanafiki. Walmubtadi'in, na kuwachukia watu wa bid'a na khurafat. Walfusaq, na watu waovu watupa mipaka ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa iwe Muislamu mwenye imani sahihi anawachukia. Hii ndio maana ya alwalai walbara. Fakullu mu'minun muwahhidun multazimu liawamiri wan nawahi shar'i, Muislamu amtazame ndugu yake mu'min, mu'min ambaye ameshikamana na maamrisho ya Allah subhanahu wa ta'ala, ameshikana na maamrisho ya Allah jalla jalaluhu, na akakatazika kwa yale aliyokataza Allah subhanahu wa ta'ala. Anasema tajibu mahabbatuhu wa muwalatuhu, utakapomuona ndugu yako mu'min ameshikamana na taa kisawasawa, ameshikamana na sunna kisawasawa, yajibu, ni lazima, ni wajibu kwako wewe au mimi, muwalatuhu wa mahabbatuhu, kumuunga mkono na kumsupport na kumpenda, wa nusratuhu, kisha na kumnusuru. Amekuwa ni mgonjwa, imeitishwa donation msikitini, Waislamu tayari kutoa. Amekuwa na tatizo la njaa, Muislamu tayari kutoa kwa ajili ya ndugu yao ili akapata chakula. Amekuwa ni msafiri, amekatikiwa na njia, Waislamu tayari kumsaidia Muislamu huyo. Wa kullu man kana khilafa dhalik, na kila ambaye atakuwa kinyume cha hiyo, wajaba taqarrubu ila Allah ta'ala, inakuwa sasa ni wajibu kwa muumini wa kweli na Muislamu wa kweli kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Bibughdhihi wa maadatihi, kwa kumchukia huyu asiyekuwa sawa sawa katika dini, kule kumchukia mtu aliyekuwa amekosea na kumchukia munafiki na mubtadi'i na washirikina ni katika jambo zima la kumkurubia Allah subhanahu wa ta'ala. Ni ibada miongoni mwa ibada kuwa namna hiyo. Qala ta'ala, Mwenyezi Mungu amesema ndani ya Qur'an, walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, na waumini wanaume na waumini wanawake, ba'dhuhum awliya'u ba'd, baadhi yao kwa wengineo ni vipenzi na marafiki wao kwa wao, wanapendana wao kwa wao, wanasaidiana wao kwa wao, wanapenda kwa ajili ya Allah na wanachukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Walwalai walbara awthaqu ura al-iman, na kupenda na kuchukia kwa ajili ya Allah, hiyo ndio nguzo imara yenye nguvu katika nguzo za imani zilizokuwa wazi. Wa huwa min a'mali alqulub, nayo hii ni ibada, ni amali ya moyo. Moyo upende kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na moyo uwe na tabia kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Unawapenda waja wa Allah kwa sababu Allah ameamrisha hilo, na unachukia maadui wa Allah kwa sababu Allah ameamrisha hilo. Na Muislamu awe galbi yake kwa namna hiyo, ili imani iwe sawa sawa. Walakin, kisha nasema Sheikh, tadhharu muqtadayatuhu ala lisani wa jawarih, ibada hii ya kuchukia na kupenda kwa ajili ya Allah inadhihiri kazi yake katika ulimi na viungo. Ulimi wako unasemaje juu ya ahlu kufr? Ulimi wako unasemaje juu ya mubtadi'in? Ulimi wako unasemaje juu ya munafiqin? Ili bainike kwamba alwalai yako na barai yako iko sawa sawa. Ulimi wako unazungumza vipi juu ya watu wa bid'a? Qala alayhi salatu wassalam fi hadithi sahihi, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa sahihi kabisa, man ahabba lillah, yule atakayependa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa abghadha lillah, na akachukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, Wa manaa lillah, na akanyima kwa ajili ya Allah. Unamnyima mtu kumsaidia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, faqad istakmala al-iman, kwa mtu huyu imekamilika imani yake. Yule atakayekuwa na hii tabia hii ya kupenda kwa ajili ya Allah jalla jalaluhu na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na akanyima kwa ajili ya Allah, mtu huyu imani yake imekamilika. Mtu huyu imani yake imekamilika. Sio tuko hivyo, tumechangia makaburi ya baba zetu, nyanya zetu, babu zetu, vikuta tujachangia. Je, tulipoitishwa michango tulikataa hiyo kuchukia kwa ajili ya Allah? Ah, mimi siji, lakini 500 yangu hiyo. Yeye haendi kwenda kushuhudia kaburi likijengewa, ambapo Mtume kamtuma Ali ibn Abi Talib ya kwamba kaburi zote ambazo zimejengewa sawazishe. Leo jamii ya Kiislamu hiyo ndio inajengea makaburi na tunashangia hayo. Je, tumechukia hilo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na tukakataza misaada yetu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala katika hilo? Akhrajahu Abu Daud, hadithi hii kaitoa Imam Abu Daud. Wa manzilatu aqidatu alwala'i walbara min shar'in adhima, na manzila cheo cha jambo zima la kupenda kwa ajili ya Allah na kuchukia kwa ajili ya Allah, cheo chake ni kikubwa mno. Wa minha, na miongoni mwa kile cheo cha imani hii au jambo hili, annaha juz'un min maana shahada, ya kwamba ni part, ni sehemu miongoni mwa sehemu za ashahadatu an la ilaha illa Allah, wa hiya qaulullah, wa hiya qaul, nayo ni qaul. Tunaposema ashhadu an la ilaha, la ilaha, hapana mola, maana yake hapana mola. Unapenda kwa ajili ya Allah, unachukia kwa ajili yake, vyote vinavyoabudiwa si kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Min la ilaha illa Allah fa inna maanaha bara'u min kulli ma yu'badu min dunillah. Unaposema la ilaha, maana yake kwamba mimi niko mbali na vyote vinavyoabudiwa si kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mahabbatan wa ta'dhiman wa tashrifan, kwa kupenda na kutukuza. Unakuwa namna hiyo kwamba maadamu jambo hili Allah analichukia na wewe uko nyuma unachukia, maadamu jambo hili Allah analipenda na wewe uko barabara unalipenda. Hiyo ndio dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na hiyo ndio italeta sasa ndani ya majumba pasiwepo na birthday, kwa sababu watu watachukia jambo hilo kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwepo wakati huo mzee kashapata off ya kazini, ah bana, leo ni Christmas, siendi kazi, ni siku ya off hii. Watu wanapikaga pilau nyumbani. Kwa nini wapikage pilau? Kisha vijana, mabinti, mamama, watu wajitayarishe kwa mikorogo mbalimbali. Mapikipiki siku hiyo inakuwa jamu kabisa, hayashikiki. Kila mmoja anakwenda wapi? Ufuoni. Na anakwenda ufuoni wakati ni saa 9. Salatul asr ataisali wapi wakati kashaeka manyusi yake ya plastic? Atakwenda swali wapi asr na maghrib wakati tayari uso ushaharibika kwa marangi? Atakwenda kusali wapi maghrib na isha wakati kashapaka vitu havihitaji maji? Kisha mzee anatoka maghrib anapiga simu, mama Kamisi, usharudi nyumbani? Maana naona jioni sasa hivi watoto wako salama. Aina alwala wa aina albara, iko wapi kupenda kwa ajili ya Allah? Ikiwa mwanamke ni huyu, kwa nini usimchukie? Kwa hiyo tufahamu ya kwamba Kupenda kwa ajili ya Allah ni part, ni kipande na kifungu cha ashahadatu an la ilaha illa Allah. Thaniyan, jambo la pili, annaha shartun fil iman, ya kwamba hii ni sharti ya iman kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, tara kathiran minhum yatawallawna alladhina kafaru labisa ma qaddamat lahum anfusuhum an sakhita Allahu alayhim wa fil adhabi hum khalidun. Walau kanu yu'minuna billahi wan nabiyyi wama unzila ilayhi mattakhadhuhum awliya walakinna kathiran minhum fasiqun. Aya hizi ziko ndani ya Suratul Maida, Suratul Maida aya ya 8 na aya ya 81. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuonyesha maana ya mapenzi kwa ajili yake na kuchukia kwa ajili yake Subhanahu. Akiwasimulia Mayahudi hapa na sie tuko hapo, anasema nini Allah? Tara kathiran minhum, e Muhammad, utawaona wengi miongoni mwao hao wanaojiita Waislamu, utawaona wana nini? Yatawallawna alladhina kafaru, wanawapenda na kuwasupport na kuwatanguliza waliomkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na leo tuko hivyo Waislamu, leo tuko hivyo. Angalia maandalizi ya mtoto anapokwenda shule na maandalizi ya mtoto anapokwenda madrasa, yapi yako mbele, yapi yamepewa kipaumbele na muonekano wa kwamba jambo hili liko juu laheshimika. Leo itakuwa shule bado wiki mbili kufunguliwa, wazazi wako mambioni kwenye maofisi mbalimbali kutafuta makaratasi mbalimbali, atanunua nini, atabakisha nini, ataangalia kipi anaweza, atafute basari wapi, kila mmoja mbio ashikiki. Hebu rudi upande wa dini yao. Mtoto anapewa mwenzake, nenda naye, mwambie mwalimu naja, mwambie ustadhi wako naja. Upande huu atapanga lunch ya mwanawe, fare ya mwanawe, bodaboda naye atambeba, gari gani itamchukua. Madrasa hii hakuna, hakuna, hakuna. Sasa Allah anatuambia ili uthibitishe mapenzi ya Waislamu juu ya Mola wao, e Muhammad, utawaona wengi wao wanawatanguliza wale mkufuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah sema labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, uovu gani huo waliotanguliza kwa nafsi zao, waliojiwekea mbele ya Mola wao wakakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wakati wao hawakuwa na dini yao ndio kila kitu, wakati wao walimtupilia Mola wao mbali na kumchukia, wakati wao mtume wao si lolote, masahaba mtume si chochote kwao. Rasulullah amekataza kaza watu kunyoa baadhi ya kichwa kuacha baadhi yake. Agizo hili Waislamu wanalifuata? Agizo hili lipo, na Mtume akawaombea dua wanyoaji wa vipara mara tatu, mpaka ya nne akamtaja mtu mwenye kupunguza. Waislamu wamebeba suna hii ya kunyoa kipara ama kupunguza na kuacha kaza. Leo imekuwa ndio dini, ndio fashion. Mtoto mdogo anapigwa kipara huko chini, kisha huku pia anasokotwa na hivi, anafanya hivi baba yake mama yake. Labisa ma qaddamat lahum anfusuhum, Allah asema huo ni uovu mkubwa ambao wao wenyewe wametangulizia nafsi zao wenyewe. Ansakhita Allahu alaihim, wametanguliza majambo ambayo itapelekea wao Allah awakasirikie. Wa fil adhabi hum khalidun, kisha huko wakishafika sasa mbele ya Allah kwenye adhabu Watakuja kubaki kwa muda mrefu, watadumu humo. Walau kanu yu'minuna billah, kisha Allah nikimaliza anasema na lau ingelikuwa wao wanamwamini Allah, wanayo imani sahihi ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanabii, na pia wanayo imani ya mtume wao, wamemwamini kweli kweli, wamempenda na kumtukuza. Wama unzila ilayhi, na kile kilichoteremshwa kwa huyo mtume wao. Qur'ani pia nayo pia iko ndani ya nyoyo zao, wanaipenda, wanaienzi, wanaimisi, wanaipenda hiyo Qur'an. Kile ambacho kateremshwa mtume wao katika mafunzo ya Qur'an na Sunna al-Mutahhara ikawa zipo ndani ya nyoyo zao. Leo ingelikuwa wako namna hiyo, mattakhadhuhum awliya, wasingeliwafanya makafiri wala wanafiki wala washirikina wala mubtadi'in kwamba ndio vipenzi wao. Wangeachana birthday, wangeachana sherehe hizo ambazo basi wahusu, wakafuata sherehe za Kiislamu, wakafuata hakika badala ya birthday, wakafuata mavazi ya Kiislamu, wakafuata unyoaji wa Kiislamu. Muislamu anaona kichwa amepewa ni chake, anyoa anavyotaka, ni chake hicho kichwa, akinyoa anavyokitaka, sio akinyoa kwa mujibu wa mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anaona kichwa ni cha kwake tu. Leo unakwenda kinyozi unapeana 50, shilingi 50, unanyolewa nywele zote kipara flat desert. Unatoa 150, unabakishwa na nywele mrundo kwenye kichwa. Nani mpumbavu katika watu hao? Unatoa 150, unanyolewa huku, unatengenezwa huku, kisha unachua manywele. Amechukua 150. Lakini anakwenda pale, bana nipatie kipara bana. Wewe maliza kila kitu, shilingi 50. Kwa hiyo leo ingelikuwa hawa watu wamemwenzi Allah, wamempenda Mola wao, wamemtukuza Mola wao na mtume wao na kile kilichoteremshwa kwa huyo mtume wao, mattakhadhuhu mauliya. Allah anasema wasingewafanya hao wasiokuwa wao kwa marafiki na vipenzi. Tatizo liko wapi? Allah anasema ugonjwa uko wapi uliofikisha hatari hiyo? Walakinna kathiran minhum fasiqun. Hiyo ndio tatizo, kwamba wengi katika hao Waislamu ni waovu, ndio sababu ipelekea haya. Hakika hakuna kwenye mujtama, hakuna kwenye majumba, hakuna kwenye family, lakini watu wanaalikana kitchen party, wanaalikana birthday, wanaalikana sijui nini nini, lakini hajatumana fare kwa mama yake kule aliko Msambweni au Lungalunga, mama njoo na hakika ya mwanangu wiki ijayo. Hakuna, hakuna. Amtumie tikiti baba yake, amtumie tikiti mama yake, njoni nyumbani huku leo, tuna hakika kesho kutwa insha Allah taala. Iadhimishwe ibada hii, yaadhimishwe sunna hii, na ifahamike kwamba ni mafunzo ya Uislamu. Leo ustadhi unaitwa, ustadhi, kesho alikuwa tuko na birthday pale, sijui tutafanya kisomo. Wakafanyiwe kisomo alafu ufanye birthday. Unamwangalia huyu ni mwanzie wapi kumtibu huyu, nianzie wapi tiba yake huyu? Nilikuwa mzee ameniagiza uniambie ilikuwa ada yake ngapi? Sio eti Sheikh ustadhi, nimekuja kesho tuna hakika tunakuchagua wewe uchinje kichinjo chetu. Anataka kisomo afanye birthday. Muislamu mlangoni kwake kumeandikwa jikaratasi, tunatengeneza keki za birthday, tunatengeneza nini, na ana swali, ana mke wake anaandika anatengeneza keki za nini. Hii biashara hii. Tatizo ya haya yote Allah sema nini?
Walakinna kathiran minhum fasiqun. Huu ndio ugonjwa uko ndani ya nyoyo za Waislamu, uovu uliokithiri kwenye majumba, uovu uliozama kwenye famili za Kiislamu umepelekea pahali dini yao kuihama na kuiona ni bure. Ataibu min dhanb kaman la dhanba lah. Hamdan kathiran kama amara, wa usalli wa usallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahbihi. Amma ba'd, watukufu Islam, alwala walbara, Kupenda na kuchukia kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nikimaliza na maneno ya al-Allama Ibn Qayyim rahimahullah, mwanachuoni huyu Ibn Qayyim rahimahullah, nikimaliza na maneno yake kwa hutuba yetu ya leo, anasema nini? Alaika bitariqi alhaq, e Muislamu, shikamana na njia ya haki, shikamana na njia ya uadilifu, shikamana na mafunzo sahihi ya mtume wako, shikamana na mapenzi ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tastawhish liqillati salikin, wala usiogope ogope, wala usibabaike kwa sababu ya wachache wanaofuata haki. Hata kama mko 10, hata kama mko 20 kwenye 1000, wa maadamu kwenye haki, usiwe na wasiwasi, fuata hiyo njia. Wa iyyaka wa tariqul batila, na jiepushe, jiweke mbali na njia batil. Wala taghtaru bikathrati alhalikin, wala usighurike Muislamu kwa wengi waliopotea. Tafanyaje? Ndio maisha yetu leo bwana, tutaachwa nyuma sisi. Ha, nisikughuri hilo. Iangalie haki kwa wapi na uifuate haki kama hiyo, na uangalie batili ni gani, hata kama wanaoifuata ni wengi, jiweke mbali na batili kama hiyo. Alwala walbara min hayati qulubi almu'minin, kupenda na kuchukia kwa ajili ya Allah ni uzima wa nyoyo za waumini. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Ibadallah, inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Qumu ila salatikum.
الله أكبر، الله أكبر، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول.